Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Nyela ndina mwana.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Uchebe alikuwa anaogopa kumpiga Shilole kwenye mwili, akaamua kumpiga usoni ili amwachie ngebe kama zile.
Ujue kwanza mwanamke mtu anaanza kuangalia usoni na nyuma, aangalii tumbo wala miguu, yeye anaangalia uso na nyuma. Labda akitaka amwachie matatizo kama yale kwenye uso, siwezi jua, lakini namshauri blaza wangu Uchebe asingechukua sheria mkononi kama ile. Ile sheria aloichukua inaonekana kweli alichoshwa na kile kitu, afu kile kitu kilikuwa kinaendelea kimya kimya tangia muda mpaka akachukua lile jukumu. Inaonesha Uchebe alichoka sana, amevumilia mengi sana na akachoka, ndio maana akachukua lile jukumu, sheria mkononi na kumwadhibu mkewe kama vile.
Shilole zile nundu zile, bwana.
Uchebe mwenyewe unamuona jinsi alivyojaza yule. Sasa yule muda wote yuko serious na vyuma tu. Hivyo Uchebe inawezekana akavumilia mengi sana kutokana na maisha sasa hivi jinsi alivyo. Wanawake kiukweli wanaumiza kichwa, sababu unakuta maisha anaumiza kichwa na mwanamke anaumiza kichwa. Na unafika nyumbani baada yeye mwanamke akutulize kichwa na kwanza yeye anaanza kukuvuruga na yeye. Ajui ulikotoka umevurugwa vipi. Akirudi kama umeolewa, mumeo akirudi, yani ujaribu kumsikiliza anakuambia nini na anasemaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo siwezi jua Uchebe alikerwa na nini mpaka akachukua sheria hiyo. Kwa sababu sometimes unaweza mtu ukamwambia kimaneno akawa kuelewi. Hivyo unachukua sheria mkononi unaamua kumwadhibu kama hivyo. Nikiomba tu niwaambie wapenzi watazamaji, dada zangu mloolewa na msioolewa, mimi mwenyewe kiukweli mpaka sasa hivi sijaoa na sijajua majukumu ya ndoa yakoje. Ila nikiomba dada zangu mloolewa na msioolewa na mnaokaribia kuolewa, muwe makini sana na ndoa zenu, kutokana sasa hivi napo roho tumezibeba mkononi tu. Mtu unachukua jukumu hili, mwisho wa siku ndo kama haya yalomtokea Kanumba, unakuta mtu anapoteza maisha bila kutarajia.
Juzi kati bwana alivyomuona Harmonize, Shilole bwana kaanza kutoa machozi pale Sabasaba, lakini ndio kile inaonekana kwamba Uchebe kimemkasirisha kwamba kwa nini Shilole aliamua kutoa machozi baada ya kumuona Harmonize Konde Boy pale Sabasaba.
Alivyomuona yule mwamba, yani alileta kama kitu hamasa fulani ya kumuonekana kama yule mtu anajuana naye muda mrefu. Siwezi jua hapo muda walikuwa na vipi, sababu huwezi kumuona mtu tu ambaye una mazoea naye kwa muda mrefu au kwa nini ukatoa michozi tu. Kitu kama hicho sikubaliani nacho.
Shilole yale machozi aliyomtolea Harmonize pale kama kuna siri hapa katikati.
Ndio maana yule mwamba alivyoona kile kitu akamind sana, kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Haiwezekani hata wewe bro, kwa mfano umeoa, mmeenda sehemu kutembea, alafu uko na mkeo, mkeo anamuona mtu anatoa michozi, wewe utajenga picha gani?
Na nitahisi moyo kama umedumbukia tumboni vile. Inasemekana Baba Levo anatia maguu pale, ndio moja ya watu ambao wanataka kuvunja ndoa ya Uchebe.
Inawezekana lisemwalo lipo, na kama alipo basi laja. Kama watu wanasema hivyo, inawezekana Baba Levo kufanya hivyo, sababu si unajua dada zetu hawa masuperstar kibongo nao wanakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo inawezekana kitu kama hicho. Baba Levo japokuwa kapotea, ila kuna jimbo analisimamia, mkwanja wa kula unaingia.
Bwana. Baba Levo bwana, jana mimi niliongea naye na aliniahidi kwamba leo nimtafuta, lakini kulingana na hii hali ya hewa ya mvua hii sijaweza kumcheki kwa ajili ya kuweza kulizungumzia swala hili. Lakini bwana, ni neno lipi ambalo unaweza kumpa Uchebe kwa kile kitu ambacho alikionyesha kwa Shilole kumpiga mangumi kama vile?
Mshauri blaza wangu Uchebe, kwa mfano inatokea hali kama ile, asichukue sheria tena mkononi. Kwenye harusi yao, labda kama walioana Kiislamu, labda kuna mashehe, kuna Waislamu sisi tunasema kuna kuaga na mashahidi, labda kuna mashahidi Wakristo nao wanakuaga na watu wao wapambe wa pembeni wanaosimamia ile harusi. Kwa hiyo yeye ikibidi aende kule sehemu zile pale akashtakie, bwana, kutokana na mimi hivi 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 mke wangu kafanya hivi. Asingechukua sheria mkononi. Inawezekana labda ilikuwa inamkera kile kitu kwa kila siku, afu akuenda sehemu yoyote, alivyoamua akachukua maamuzi kama yale na kumpiga. Siku nyingine asifanye hivyo, kama harusi yao itakuwa imeendelea na inaendelea hadi kesho, asifanye kile kitu siku nyingine. Inabidi aende sehemu husika, wasimamizi wa ile ndoa awashtakie, labda wale ndo watajua tatizo ni nini, Watamchukua yeye na Shilole, watakaa pamoja, atawaambia tatizo ni nini na kimewakela nini na nini kinamkwaza Shilole mpaka anafanya mambo yale. Kwa hiyo pale watayamaliza. Labda siwezi jua, labda Uchebe naye ndo anazingua, siwezi jua, labda anaozingua ni yule mwanamke. Hapo kati huwezi jua, sababu ni ndoa, ni mahusiano ya watu wawili, na wale ndo wanajuana matatizo ya ndani. Kila mtu tatizo lake la ndani analijua ye mwenyewe. Kwa hiyo siwezi jua, ila nikiomba tu dada zangu, naongea tena dada zangu mloolewa, msoolewa na mnaokaribia kuolewa, labda leo wengine mmeolewa Ijumaa, nikiomba sana mujaribu kuwa makini nalo ili jambo. Kutokana ndo hivyo, mwanaume unakuta anakuelewesha kitu, umuelewi, umsikilizi, ufanyi hivi. Fresh, Mungu awajalie. Na nikiwashauri tu nao walooa na waloolewa na wanaokaribia kuolewa wawe makini sana na ndoa zao. Asante sana.
Ngunshauri ne Uchebe nayo kufanya fanya vamai vavanu aleke. Yaani nguchinshauri nangu mmahe naikana sana antunze. Kia kumpanya panya mmahe akapanyiwa. Mmahe analelewa. Yaani kumpanya panya mmahe ke tabia mzuri. Kama nange odala alipanyi mwene. Na sura yake ve nayo hii. Ndo kuchinshauri ne Uchebe nayo. Maana mwana vala nimpanya mpaka nimumiza lihuli nange aona sana. Nanga kama nume kwa dali panyi mwene. Yaani Uchebe ne nguvena asila naye. Muchukua ntwangu anangolo anangoiji kungupanya kila siku na kushindwa kwena ikaneko. Ambi kama nange odali kweli bate ndi mazoezi yake lo, lakini alipanye mwene kwa panye mama hiva vanu ke vizuri.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Nyela ndina mwana.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe bwana, wanta Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Ngingu ndifo ngitelo wamna kikukaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa. E bwana, yule yule Mchaga Kishomundu Baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu. Yaani ukinikuta kokote mimi nipo Yesu wangu na Maria. E bwana, naangalia PTV TZ. E bwana, PTV TZ. Usikose kuangalia hapo. E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishomundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.